Mwananchi Digital.
Kuanzia kesho tarehe 31 mwezi Machi hadi tarehe 30 Juni mwaka huu kwa mkutano wa bajeti ya mwisho katika awamu hii ya tano kwa mwaka huu wa 2020. Kama mnavyojua, tuna changamoto ya ugonjwa wa corona. Kwa hiyo tuna changamoto mpya kubwa. Kwa hiyo tutakuwa na mabadiliko mengi ya hapa na pale kadri siku zinavyoenda, lakini tumedhamiria kama bunge kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa kadri Mungu atakavyotujalia, na wakati huo huo kuhakikisha usalama wa wabunge ni mkubwa wakati wote tutakapokuwa hapa. Hatua za mwanzo tulishazichukua na tuliwatangazieni za kuzuia wageni wote wasiokuwa muhimu. Kwa kiwango kikubwa sana tunazuia wageni kuingia katika eneo hili la bunge, na hatua nyingine tayari tumeshazichukua za kuweka vitakasa mikono na kadhalika, na tutaendelea kuchukua hatua kadri ambavyo tunashauriwa na serikali yetu jambo gani la kufanya, hasa kupitia Wizara ya Afya. Kwa hiyo kwa kuwa ugonjwa huu ni rahisi kuambukizwa katika maeneo ya mkusanyiko wa watu, na mkutano wote wa bunge una mkusanyiko mkubwa wa watu. Ndani ya ukumbi wa bunge kwa kawaida kunakuwa na wabunge 393, kunakuwa na watumishi wa bunge walioko mle ndani wengi tu, tunakuwa na wageni kwenye galeri zetu zote. Ukitazama huwa kuna watu kama 700 au zaidi kidogo kwa wakati mmoja tunapokuwa tumejaza ukumbi wa bunge. Huo ni mkusanyiko mkubwa. Kwa hiyo lazima tupunguze kwa kadri inavyowezekana idadi ya wabunge ambao wanakuwa ndani kwa wakati mmoja katika muda wote wa mkutano huu wa 19 wa bunge. Na kwa hiyo kutakuwa na taratibu ambao ni tofauti kabisa na taratibu ambazo tumezitumia huko nyuma. Sasa taratibu nyingi tutawaeleza wabunge wenyewe, kwa sababu tukiambia wananchi itakuwa ni vigumu kufuatilia, hasa hasa kwa kila kipengele inakuwaje, lakini kutakuwa na tofauti nyingi, baadhi yake nitawashirikisheni. Sasa kwa mamlaka nilionayo ndani ya kanuni za bunge, mabadiliko mengi haya mimi kama spika nitakuwa nayatoa waraka wakati kwa wakati ya mahali gani wakati gani tutafanya, lakini kubwa ni kupunguza idadi ya wabunge watakao wanakuwa wanaingia ndani ya ukumbi wa bunge kwa wakati mmoja na siku moja hadi nyingine, na pia kupunguza muda wa wabunge kuwepo katika kikao katika siku moja kwa mahali pamoja, muda ule exposure time kuwa ndogo zaidi. Katika siku za kawaida, mikutano ya kawaida huko nyuma tulikuwa tunakutana kwa masaa 9 au zaidi, lakini kwa mkutano huu tutakutana kwa masaa yasiyozidi 4, ili kupunguza hiyo muda wa kukaa. Kwa hiyo kama nilivyosema, mkutano wa 19 utaanza tarehe 31 Machi na utaisha tarehe 30 Juni, na kwa hiyo siku zote za mkutano nzima zitakuwa siku 92, siku za kazi. Siku 92 zote, lakini siku za kazi zitakuwa 64. Siku za kazi manake unaondoa siku za wikendi na sikukuu mbalimbali za kitaifa. Na nyaraka zote ambazo zitatumika katika kipindi hiki cha bajeti ya serikali kutoka serikalini na mahali pengine pote, tutawafikia wabunge na nyinyi waandishi wa habari kwa njia za mtandao. Kwa hiyo hamna karatasi zitakazozunguka mle ndani unless mtu karatasi aje nayo yeye mwenyewe anataka kuandika. Na nyaraka zote zitatumwa asubuhi ya siku ambayo bajeti ya wizara hiyo inashughulikiwa. Na vikao vya bunge vitaanza saa 8 mchana hadi saa 12 jioni. Saa 8 mchana hadi saa 12 jioni, isipokuwa kesho tarehe 31 Machi, kwa sababu Mheshimiwa Waziri Mkuu alipoahirisha bunge, aliahirisha bunge hadi tarehe 31 Machi saa 3 asubuhi siku ya Jumanne ambayo ni kesho. Hiyo tutakutana kwa muda ule, lakini Shairisha hiyo kesho, kuanzia kesho kutwa ni saa 8 mchana. Kwa hiyo asubuhi watapata randama zile na mambo mengine yote ambayo yanatakiwa kwenye tablets zao, watapitia, watasoma, watatengeneza maoni wabunge. Mchana bunge linapoanza, kama ni uchangiaji, anachoenda kusikiza pale ni hotuba ya waziri sasa, ambayo ni summary ya yale aliyoyapata. Alafu na kuanza uchangiaji. Inampa nafasi nzuri zaidi mbunge kuweza kujiandaa na kuchangia. Na kwa kweli mabunge mengi ya Jumuiya ya Madola yana utaratibu huo wa kuanza mchana. Pia inatoa nafasi kwa kamati mbalimbali za bunge kuweza kukutana na kufocus pamoja, kuona labda jambo gani wanataka kulisimamia, jambo gani wanataka kulisukuma kwa pamoja. Kwa hiyo utaratibu huu tutautest this time. Kwa hiyo ndani ya ukumbi wa bunge kutakuwa na wabunge wasiozidi 150 kwa wakati mmoja. Kutoka kwenye ile namba nilikuwa 700, 600 na ngapi ya mwanzo full house, sasa itashuka hadi 150 maximum. Kura kama nilivyosema, kwa sababu watu wametawanyika katika kumbi mbalimbali. Sisi pale tutakuwa na wachache kule ndani ya bunge. Tutaweka utaratibu wa kupiga kura humo humo kwenye tablet ya kusema ndio au hapana kwa bajeti hiyo ambayo inahusika. Kwa hiyo kwa kubonyeza ndio au hapana, tutapata orodha ya wabunge kama wamepitisha bajeti hiyo, ni wangapi, akina nani kwa jina. Ni utaratibu ambao ni wa uhakika zaidi kuliko ule wa mwanzo ambao tulikuwa tukisema ndio au sio. Wakati mwingine waandishi mlikuwa mna challenge kwamba masikio yako mheshimiwa, mbona kama tuliona labda sio zimezidi, lakini mwenzetu umesikia ndio zimezidi au kinyume chake. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi zaidi sisi kuweza pale inapofika saa 12 jioni nataka kuahirisha bunge, kwenye screen ya speaker pale kutakuwa na mahali ambapo kwanza kura zinapopigwa tu zinakuwa zinaingia pale na mimi naziona zinavyoteremka. Kwa hiyo ni utaratibu wa hakika kupiga kura, isipokuwa siku ya bajeti yenyewe, bajeti ya serikali. Katiba inamtaka kila mbunge atamke kwa kura ya wazi ya ndio, hapana. Nafikiri mtakumbuka kitu hicho. Sasa kwa sababu hili ni takwa la kikatiba, tutaweka utaratibu ambao kwa ile kura ya bajeti yenyewe, ile siku moja ambayo huwa tunapiga kura ya bajeti ya serikali ya waziri wa fedha, siku ile tutaweka utaratibu ambapo wataingia wabunge wachache wachache, ataitwa jina lake, atasema ndio au hapana kupitia kwenye maiki yake, alafu kama ni kutoka au utaratibu wake tutautoa baadaye, lakini tutahakikisha hatuvunji utaratibu uliowekwa kwa wakati huo.
Subscribe Mwananchi Digital.